Bado muko? Amen. Last time nikiwa hapa nilihubiri kuhusu nini? Kama bado muko. Last time nikiwa hapa nilihubiri kuhusu nini? Na nashukuru Mungu kwa sababu ya ushuhuda ambaye nimesikia mahali hapa. Imekuwa ushuhuda ya kunijenga roho, ushuhuda ya kumtukuza Bwana kwa yale mambo Baba anatenda kwa maisha yetu. Kuna ndugu mmoja niliombea mahali hapa, akawa anatoa ushuhuda hapa, sikumjua. Simama na uambie kanisa habari ya nyinyi. Angalia penye ako sawa leo. Amen. Ukipewa picha yake ya hiyo siku na leo inashangaza. Amen. Lakini Baba akiingia kwa moyo wako, maisha yako yanabadilika. Amen. Na ndio nikasema leo, nikawa nauliza Baba nitahubiri kuhusu nini? Nikasikia sauti ya Baba ikinielekeza ya kwamba nitasimama kwenye mnara nione jinsi Baba atakavyonitenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Nitasimama kwenye mnara nione jinsi Baba atakavyonitenda. Last time mama moja nilihubiri kuhusu nini? Maana nakumbuka. Nilihubiri kuhusu nini? Eh? Turning to Christ. Kumrudia Mungu. Turning to Christ. Nana kuna mwingine ako na jambo. Oh, stagnant. Nilihubiri kuhusu stagnant. Nikasema wacha watu waache kuwa stagnant. Amen. Na leo nitahubiri kuhusu kusimama kwenye mnara ili uone jinsi Baba atakavyo kukutendea. Amen. Nitasimama kwenye mnara hata kama hali ni ngumu kiasi gani. Amen. Hata kama Baba hajanitendea, nitasimama kwenye mnara ili nione jinsi Baba atakavyonitenda. Nitasimama kwenye mnara nione jinsi atakavyonitenda. Sema hiyo, kwenye mnara
Nione vile
atakavyonitenda. Nione kidogo.
Nitasimama kwenye mnara, nione vile atakavyonitenda.
Piga tu makofi. Nitasimama kwenye mnara nione vile atakavyonitenda.
Tutasimama kwenye mnara, tuone vile atakavyotutenda.
Nitasimama kwenye mnara nione vile atakavyonitenda.
Oh, nitasimama kwenye mnara, nione vile atakavyonitenda.
Nitasimama kwenye mnara nione vile atakavyonitenda. Amen. Andika hiyo ukurasa na uweke laini mrefu. Nitasimama kwenye mnara nione jinsi Baba yangu atakavyonitenda. Amen. Ijapokuwa hali itakuwa ngumu kiasi gani, nitasimama pale kwenye mnara ili nione jinsi atakavyonitenda. Hata kama ni madeni mangapi unadaiwa, leo simama wapi? Kwenye mnara, ili uone jinsi Baba yako atakavyo kukutendea. Amen. Andika kabisa kwa kitabu chako, maana nikirudi utanipea ushuhuda. Nitasimama kwenye mnara nione jinsi Baba yangu atakavyonitendea. Amen. Nitasimama kwenye mnara ili nione jinsi Baba atakavyomtendea. Amen. Andika kabisa tarehe ya leo ni tarehe ngapi? Tarehe 22. Andiko yangu na ujumbe yangu ya leo ni kusimama.
Kwenye mnara, hata kama hali ni moto kiasi gani, nitashinda nikimshukuru Mungu nikisimama kwenye mnara ili nione jinsi Baba atakavyonitenda. Na hiyo ikawa inanipeleka Isaiah 53 verse 7. Na nashukuru Mungu kwa sababu siku hizi sitafutangi andiko. Unakaa mahali pale nauliza baba yangu na kuhusu nini na miandiko iko wapi? Amen. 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 Jana nilikuwa natafuta Biblia yangu ikapotea kabisa. Asubuhi nilipoenda gari yangu nikapata iko kwa gari. Na sijaelewa nilifika kanisa pia hakuna. Amen. Sijui mama moja. Amen. Tena nimekuwa nikitafuta Biblia maana nilikuwa nataka kupokea sermon ya leo. Na nikatafuta, nikawa nimeambiwa na binti yangu labda uliacha kwa gari. Nikawa natafuta kifunguo niende niangalie, ikanyesha mvua kubwa sana. Nikamwambia wacha nitasoma asubuhi kabla niende. Nilipoamka asubuhi nikawa najitayarisha, nikaona masaa yameenda. Nikasema Baba, neema itanitosha. Nilipoenda kwa gari yangu nikapata Biblia. Kusema ukweli, nikashika Biblia nikasema kumbe kweli ilikuwa kwa gari. Na nikaingia, nikikumbuka hivi, msichana wangu wa kazi aliingia kwa gari yangu na nikamwambia chukua hizi nguo ziko kwa gari, sijui leso, sijui sweta na nini, nikamwekea kwa gari akarudisha na viatu aende azioshe. Sijui kama nilirudisha Biblia hapo, sijui, I cannot tell. Amen. Amen. Na nilipokuwa pale sasa nakawa amekuja kuniambia nasikia uliacha Biblia nyumbani inaletwa. Kidogo tena anakuja kuniambia hakuna. Amen. Sielewi. Amen. Maana alikuja akanipea ujumbe akaniambia Biblia inapatikana ulisahau nyumbani. Nikawa sasa najiambia lazima nikiweka zile vitu kwa ile gari ambayo iliwekwa ndani bado itarudi kwa nyumba. Kidogo ananiambia haijapatikana. Na nikamwambia Mungu uko na sababu ya hiyo. Na neno itaendelea, shetani apende asipende. Na nikawa namwibia Baba mahali pale kabisa kuoshi, kupeperusha bendera, maana sina Biblia. Amen. Nikawa na msifu Bwana, nikamwambia maybe leo ni wakati wako kwangu kukusifu na kuombea watu na kwenda. Nikawa napeperusha bendera sana kumwimbia Bwana. Nikawa nasikia Baba akisimama akininenea tusimame kwenye mnara tuone jinsi atakavyotutenda. Na sasa nakawa ameniombea Biblia, nikawa nafunga macho kumwambia Baba tutasoma wapi? Akanipeleka Isaya 50 ngapi? 53 verse what? Verse 7, ambayo inasema nini? Alinipeleka 53, 54 verse 7. Isaya 54 verse 7. Ukifika mahali pale unisome. Isaya 53, 54 verse 7.
Kwa kitambo kidogo
Kwa kitambo kidogo nimekuacha,
nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi
lakini kwa rehema nyingi, kwa hii rehema za Jehova
nitakukusanya.
nitakukusanya.
Kwa ghadhabu
Kwa ghadhabu,
ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele
Lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako, ya kwamba yeye ni Mungu wa rehema.
asema Bwana mkombozi wako.
Saa zingine unasema ni kama Baba amekuacha, lakini ni kwa dakika moja. Bado anaturn uso wake kwako na bado anakurehemu. Amen. Nikaendelea kidogo ikasema nini, sitachukua muda mrefu.
Kwa maana jambo hili
Kwa maana jambo hili
limekuwa kama maji ya nuru kwangu.
imekuwa kama maji ya nuru kwangu.
Maana kama nilivyo hapa ya kwamba
Maana nilipo hapa ya kwamba
maji
Kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukuekemea.
nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea.
Baba anasema hivyo, tusimame kwenye mnara tuone jinsi Baba atakavyotutenda, maana amesema ile hasira alikuwa naye juu yako atakuwa naye tena. Amen. Kama mshingo Jehova. Amen. Ikaendelea kidogo ikasema nini?
Maana milima itaondoka
Maana milima itaondoka,
na vilima vitaondolewa,
wala vilima zitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako,
bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa,
wala agano langu na amani halitaondolewa. Sasa alisema leo kuna amani, asema Bwana.
asema Bwana.
Amani ya Jehova haitaondolewa kwa mioyo yako. Haleluya. Amani yake leo ameapa haitaondolewa. Amen. Kama kuna jambo inakusumbua, simama kwenye nini? Ili uone jinsi Baba atafanya nini, atakavyolitenda. Kidogo ikasema nini?
Ewe uliyeteswa,
Wewe uliyeteswa, uliyerushwa tufani,
uliyerushwa tufani, usiyetulizwa,
usiyetulizwa, tazama,
tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri,
nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri.
nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi.
Soma hiyo mzuri.
Nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi.
Nitaweka nini?
Misingi yako
Nitaweka msingi yako wapi?
kwa yakuti samawi.
Ehe. Hiyo ni kama kusema nini? Nani anaweza kusaidia hapo? Hapo ni kama baba anasema ataweka nini? Mama Faith. Kiingereza inasema nini, Mama Faith? Uko na kitabu ya English ama Kiswahili? Kusaidia Mama Faith hiyo kipaza sauti. Atusomee hiyo kwa English. Hiyo andiko hiyo. Ilikuwa ngapi hiyo? 11. 11. Ama nani ako na Kisungu 11? Kuna mtu ako na Kisungu 11?
Although
Although
afflicted those with the those and
inasomewa wapi? Kwa huku nyuma. Aya, soma kwa sauti.
Although afflicted those with temptation and comforted, behold, I will lay thy stones with fair colors and lay
I will do what?
I will lay thy stones with fair colors,
I will let the what?
Thy stones In fair colors, And lay thy foundation in fear.
In what? In fair color. Pakile hii kisole koik ak kalash cheu ne? Chekororon. Gosel rani Jehova sobeng'ung eng kalait nekararan. Amen. Gosel rani Jehova tokeng'ung eng kalait nekararan. Amen. Kole ne en kutit Susan? Ange pale nenge leta hii nipe Susan anasoma na Kikalenjin, najua lazima uko na miwani. Aya, Kikalenjin inasema nini?
Inasema
Ehe.
Inye nekinyolili,
Enye nekinyolili, naongea kwa ule mtu ameteswa.
Newirtoi usonet neo
Newirtoi usonet neo.
Amakikoikoi,
Ako mami chi nekoikoi sobondong'ung. Hakuna mtu anajaribu hata kukusaidia, akupea hata advice ya mioyo.
Kero alumdoi koikuk
Kole ii kero alumtoi koikuk
eng seleiwek chekororon.
Eng seleiwek chekororon. Yaani nitafanya nini mawe? Nitaweka rangi nzuri. Amen. Yaani maisha yako Baba ataweka ing'ae mzuri, ipendeze. Amen. Iweze kupendeza. Ehe.
Ak alumen lumeiwekuk koik chekikuren safire.
Kiswahili sasa endelesha. Karibu tumalize.
Nami nitaifanya minara yako,
Nami nitafanya minara yako. Nilisema na ubiri kusimama kwenye mnara ili nione jinsi Baba atakavyonitenda. Akasema nini hapo?
nami nitaifanya minara yako ya hakiki nyekundu, na mlango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Ehe. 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 Yapendezayo kule nene nguti kwa sasa. Ikabidi ninaingia sana.
Ak ateken kimoikuk koik chebiriren ak cheormorityokuk koik chebuburen berekwek, ak oyai sobonwekuk tugul koik chekororon.
Ehe. Imagine. Baba anasema kila kitu yako itang'aa. Ataweka rangi nyeupe ya kupendeza. Nitasimama kwenye mnara nione vile takavyonitenda.
Nione vile atakavyonitenda.
Ikaendelea ikasema nini? Karibu nimalize.
Na watoto wako wote
Kwa vile hii na watoto wako wote watafunzwa na Jehova,
watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Amen.
Haleluya, amen. Simama kwenye mnara ili uone jinsi Baba atakavyo kukutenda. Anasema watoto wako watafanya nini? Watafunzwa na Bwana, wataingia kwa bangi. Amen. Watoto wako wataisha ulevi, maana umesimama kwenye mnara. Kwa nguti
Ak ineti Jehova lagokuk tugul
akoneti Jehova lagokuk tugul.
akoete kalyetab lagokuk.
Ehe. Kiswahili ikaendelea ikasema nini? Ukisoma kidogo kwa ngapi? 14 inasema nini?
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa,
Katika haki. Imagine utakuwa mbali na kuonewa,
kwa maana hutaogopa,
kwa maana utaokopa, na mbali na hofu,
na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
kwa sababu haitakukaribia. Amen. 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 Hofu itafanya nini? Hofu haitakukaribia. Hakuna kasha rasha mama atakupata barabara. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Nilikuwa nasoma mtandaoni hii kuhusu Rasha mama. Nikaona jinsi aliangamiza watu. Amen. Kwa dakika kidogo. What is your name? I don't know English. Give me your number. Dakika mbili uko kwa apartment yako. Amen. Amen. Simama kwenye mnara ili Baba akutetee. Amen. Hapo mtandaoni kuna dada moja alikuwa anaenda kuona mama yako hospitali. Alipokutana na Rasha man akaacha kuanza mambo ya hospitali. Amen. Amen. Akaona ameenda ng'ambo. Akaona amefurahi. Amen. Akasema mama, ngoja kwanza hospitali. Amen. Ngoja kwanza nishughulike na kwenda ng'ambo. Nitafuta kwanza passport, matibabu ni baadaye. Amen. Amen. Baba atakuepusha na mabaya kwa barabara. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Baba ataosha macho yake usipatane na mabaya. Mabaya ukipatana na mtu unaona kama umefika heaven. Amen. Unajua watu wengine saa zingine hata mtu akisimama kwa barabara na brada unaona kama umefika heaven. Amen. Amen. Msaada inatoka kwa Jehova. Hata hiyo brada baba kuna nguvu ya kukupea yako. Wachana na ya wenyewe. Wachana na tamaa. Amen. Tamaa, baba ya tamaa ni cheneza. Na ndugu ya tamaa ni Tamani jeneza. Haleluya. Amen. Amen. Heri ukuwe maskini na unamtambua Jehova, maana Baba ni tajiri ya matajiri. Amen. Tutasimama kwenye mnara ili tuone jinsi Baba atakavyotutenda. Hatutaki kuwa matajiri ya haraka. Amen. Hatutaki kuamka asubuhi na tunaendesha gari, tunataka kupita vumbi. Tukisimama kwenye mnara ili tuone Baba atakavyotutenda. Amen. Ikaendelea ikasema nini?
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Tazama, Lakini si kwa shauri langu.
Watu wowote watakaokusanyana
Watu wowote watakaokusanyana juu yako.
juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Imagine wale wote chokikur mkutano akobo inye. Amen. Watafanya nini?
Wataanguka kwa ajili yako.
Wataanguka kwa ajili yako ukisimama kwenye mnara. Amen. Wale wote ambaye walikudharau siku moja watakusalamia kwa heshima. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale wote walikucheka watakusalimia siku moja na heshima. Amen. Kikalenjin ikasema nini sasa? Haya mambo ni mazuri.
Kero kot kong'et boriet
Kero ngot kong'et boriet komanyorun, hata wapange vita kwako haitakushika.
komakonwon.
Ehe.
Ibuti age tugul neng'etyin.
Ibuti age tugul, kila mmoja ataanguka chini, kila mmoja ataanguka chini. Amen. Wale watu wanakupangia vita, wakasema watakumaliza next week Monday, wataanguka chini kabla ifike Monday. In Jesus name. Maana Baba atakupigania, maana umesimama kwenye mnara. Ikaendelea kidogo ikasema nini? Hii andiko ni tamu.
Tazama, nimemuumba muunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Tazama, ehe, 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 ehe. Kikalenjin kale kero
Kero kiayai kotiokindet nekute maat,
kere toginde nekute maat.
nekute maatab meset, sikobit karnet nebo boisiet.
Ehe, sikobit ne?
Karnet nebo boisienyin.
Sikobit karnet nebo boisienyu.
Ak kiayai ng'emindet sikong'emis.
Ako keyai ng'emindet sikomeng keyai ne?
Ng'emindet sikong'emis.
Ng'emindet sikolya? Sikong'emis. Kiswahili ikaendelea hapo ikasema nini hapo chini?
Kila silaha
Kila silaha
itakayofanyika juu yako
itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa makosa.
Kila ulimi itakayeinuka juu yako katika hukumu, Haleluya. Kila nini? Kila nini?
Kila silaha itakayofanyika juu yako
Kila silaha ambayo itakapofanyika juu yako haitafanikiwa.
haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa makosa.
Na kila ulimi itakayeinuka juu yako katika hukumu kabisa. Piga Yesu makofi mazuri. Atorori agaganate mami agene winyewa kimba hiyo mami agene winye. Ikasemaje kwa Kikalenjin?
Makiberuri karnet age tugul
Makiberuri karnet age tugul
nekiyoe sikokirinden.
nekiyoe sikokerin mami betut nekeberuri, hakuna siku atabarikiwa.
Ak kikityini ng'elyepta age tugul
Ehe,
nekirindoenin kirwoket.
ehe, ehe.
Niton borotetab otwogikab Jehova ak imandanywan nebunwon, mwoe Jehova.
Imagine, imagine. Mwae Kiptayat. Amen. Wale wote wanakunenea Hawatafaulu. Wale wote wanakupangia mabaya hawatafaulu. Mesuldo en kainetab Yesu.
Amen.
Kama ni hiyo Baba amesema, tusimame kwenye mnara ili tuone jinsi atakavyotutenda. Hebu malizie hii andiko, tumemaliza, twende nyumbani. Imeisha. Umemalizia ngapi? Umemalizia 17. Na sasa umemalizia ngapi? Umemalizia 17. 17 ya mwisho ilikuwa inasema nini? Na haki yao inayotoka kwangu mimi, na asema Bwana. Tusimame. Tutasimama kwenye mnara ili tuone jinsi Baba atakavyotutenda. Huwa ninachukua dakika kidogo sana kuhubiri, wengine wasije wakalala. Amen. Tutasimama kwenye mnara tuone jinsi Baba atakavyotutenda. Leo maisha yetu yote tusimame kwenye mnara ili tuone jinsi Baba atakavyotutenda. Nilipoingia hili kanisa niliona kuna mtu mmoja amekata tamaa kwa maisha yake. Amen. Nilipoingia pale kwa mlango niliona kuna mtu amekata tamaa kwa maisha yake. Amen. Akijaribu hii haiendi, akijaribu hii haiendi, na akawa anaona amefika mwisho kwa maisha yake, akawa anajiambia vyema hata nikapumzika. Amen. Amen. Kuna mtu amekata tamaa, amechoka na maisha, ameteseka ya kutosha kwa hili kanisa, ameteseka ya kutosha na anahisi kupumzika. Anaona kabisa amejaribu kila mahali na imeshindikana. Amen. Haleluya. Amen. Kuna mtu amekata tamaa. Ni nani huyo? Kama uko hapo, songa hatua moja mbele, nitakuombea. Na mambo yako leo itakuwa sawa. Na usiogope mwanadamu, maana hakuna kitu atapenda. Umefika mwisho kabisa ya maisha. Saidia. Nilipoingia kanisani niliona huyu dada ikayantana nikasema nitamwombea. Anajaribu kukusa kila kitu, anajaribu kufanya chochote, haiendi, na akawa anahisi apumzike. Amen. Akawa anaambia mioyo yake, wacha nikapumzike, maana nimechoka. Lakini nataka nikuambie leo, mkono Bwana
Nishike,
imba hiyo, imeinua mikono yako juu.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi siwezi Bwana,
mimi siwezi,
siwezi, nishike mkono Bwana, siwezi,
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Uniongoze Bwana,
Uniongoze,
uniongoze,
uniongoze Bwana,
uniongoze, twende na wewe Bwana,
ongoze. Twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe.
twende na wewe, twende na wewe Baba, maana hatutaweza bila wewe. Mimi siwezi Bwana,
Mimi siwezi,
mimi siwezi, sitaweza Bwana bila wewe Bwana,
mimi siwezi Bwana,
Situwezi,